Sasa tuachane na hayo masuala ya kombe la AFCON kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tuangazie wapi timu ya taifa hasa ya wanawake Harambee Starlets ambayo inajiandaa vilivyo kwa ajili ya mashindano ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Lusaka nchini Zambia, na kocha Beldine Odemba ameelezea utayari wa timu hiyo kutesa katika mechi hizo, na kumbuka kwamba wanaanza michuano hii Juni 6 wakipiga dhidi ya Zambia katika mechi yao ya ufunguzi ambayo itakuwa inapigwa mida ya saa 7 na dakika 30 huku wakisaka hasa kutua katika pale fainali. Sasa tusikize kauli kutoka kwa wachezaji wakiongozwa na huyu mchezaji Fasila Adhiambo sawia pia na kocha Beldine Odemba. Wamejiandaa vipi?
Training imekuwa poa vile tuliingia, tulianza tukiwa down, lakini the more tuna train kila siku tuna improve every day. Mood iko juu, kila player ako na psych juu anajua reason why ako hapa. Yep. Kwanza hizo friendly tumecheza zimetusaidia sana, na ile yenye tunaenda kucheza from date 6 naweza sema ni friendly yetu ya mwisho to AFCON, so itatuonyesha mahali ambapo tuko sahihi. Yeah.
I'll start with the purpose of the friendly is to make sure that we build towards AFCON. It's good that we're also participating in this window. Begins on 1st, ends on 9th, two matches, one match on 6th of June, then the second match on 9th of June. We shall be traveling to Zambia and we shall play a Four Nations friendly. So we're just hoping to get two good teams because we shall only meet two teams, and we hope to really see where we are and for the purpose of readiness of AFCON. Right now, I'll say the mood is good. We still don't have all the players until today because the window opens on 1st. So teams are releasing players. Most of the teams, especially outside the country, are releasing players from today. We are looking forward to see them also in the camp. Let me say this is the second year since we started facing this with the foreign-based players that there's a time we missed Inez and Lilian. We are going to miss them again, unfortunately, because of work permit issues. They are working on them. We were hoping that by today they'll be done and they will join us, but the team has just confirmed that they're still working on it. So they're going to miss this window, and we are wishing them all the best as also they continue with their cup matches.
Beldine Odemba, kocha wa timu ya taifa ya Harambee Starlets wakija